Miaka 14 bila kuchoka, anamtafuta mke, akatumika mingine 6 na akawa tajiri kuliko Laban. Hacha kabla hatujafika mbali tukuambie, inawezekana Mungu ameharibu kawaida. Muda mfupi sana utakutosha kuweza kufika pale ambapo Mungu anapakusudia uweze kufika. Wanaopokea wangesema amen. Kama miaka 20 amekaa kwa Laban, miaka 6 ndio iliyompa utajiri. Ni zaidi yako wewe ambaye uko kwenye agano jipya, ni zaidi yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Okay, nitoe mifano mingine miwili ya kawaida alafu na mwingine nitawapa wa kwenye Biblia. Nataka leo tuingie kwenye maombi kwa muda mrefu sana. Kuna ndugu mmoja, hii habari alinieleza mchungaji wangu mmoja wakati tunazungumza juu ya ukawaida. Kuna mama mmoja, ilikuwa ni kijijini. Yule mama alikuwa mjamzito na ile mimba ikamsumbua sana. Ilipofika kwenye mwezi wa 8, kafika mahali ameumwa kabisa, wakambeba kwenye baiskeli wanamkimbiza hospitalini. Na kwenye hicho kijiji mpaka ukakute zahanati ni sehemu ambayo kidogo unapita kwenye msitu fulani ambao una mpaka na wanyama wakali. Sasa wakati wanapita wanamkokota kwenye baiskeli taratibu, ndugu zake wako kama wanne. Ghafla bila kutarajia akatokea simba mbele yao. Alipotokea simba, sasa wakaona kuliko wafe wote, wakamwacha yule mama. Kila mmoja akakimbilia njia yake. Alafu wote wakaenda wakakutana nyumbani. Walipokutana nyumbani wote wanalia, wale wanne wanasema mwali wetu amekufa, mke wangu, mke wangu. Mwingine anasema mama, mama. Wote wanalia, kila mtu analia lugha yake. Wakashangaa mtu amefungua mlango anawauliza, kuna shida, kuna mtu kafa? Yule waliokuwa amembeba ndiye ametokea ndani. Anawauliza, kuna mtu ameumia vipi? Kuna mtu amekufa hivi? Kama ni wewe ungefanyaje? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa wote wanamwangalia, we, si tulikuacha pale? Kabla mnachezea kifo nini wewe? Kumbe ndani ya mtu kuna uwezo ambao sio wa kawaida. Alikuwa anabebwa na baiskeli, anabebwa na baiskeli, lakini pamoja na mimba yake ya miezi 8 alikimbia kuliko ndugu zake na ashajifungia ndani muda mrefu. Komesha Yesu. Na nataka niwaambie, yule ndugu kuanzia siku ile hakuumwa tena, na akaja kujifungua kwa njia ya kawaida kabisa baada ya miezi 9. Yaani ilikuwa ni lazima Mungu aondoe ukawaida ili aweze kupona katika jina la Yesu. Hebu sema amen kama unanielewa. Na huyu mama alivyokuwa anampa mchungaji ushuhuda, anamwambia nimeamini ya kwamba hata kama unaumwa, watu tuna uwezo ndani. Wewe niambie, mtu unakutana, hata kama ingekuwa ni wewe, fikiria tu wewe ndiye ndugu ya huyo mtu. Ungemsubiri kwanza, hebu samani, wewe ni nani? Si tulikuacha pale. Mfano mwingine, huu ni mfano wa ndugu mmoja, alikuwa na mdogo wake, wanamkokota kwenye wheelchair, alafu anavuka naye barabara. Mdogo wake ana shida, alikuwa na shida ya miguu. Wakati anamvusha barabara, akaona mbele yake gari inakuja spidi sana. Sasa wako wawili tu. Akasema kuliko mama apokee misiba miwili, bora afe mmoja. Kwa hiyo akamwacha mdogo wake, yeye akavuka ng'ambo, akamkuta. Bwana asifiwe. Akamkuta mdogo wake, akamwambia we umevukaje? Akamwambia bro, unacheza na kifo ndo? Acha mchezo, nimetoka pale. Maana alisikia kabisa kuna kitu kimegongwa, kumbe kilichogongwa ni wheelchair, sio mtu. Komesha kabisa. Na akamwambia imekuwa kwaje? Akamwambia hata mimi sijui, lakini ninachojua niko hai. Ninataka nikwambie, inawezekana wewe unaishi kwenye ukawaida. Ukawaida ulionao ni kwamba mimi haya ndio maisha yangu, hii ndio hali yangu ya kimaisha, hapa ndio mwisho wangu wa kukufikiri. Hapana, Mungu akiharibu ukawaida, utagundua ya kwamba ndani yako una uwezo ambao sio wa kawaida na hujawahi kuutumia. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa.
Unasema tu siwezi jambo hili, ni kwa sababu upo kwenye ukawaida. Unasema hili haliwezekani, ni kwa sababu upo kwenye ukawaida. Kuna watu wanasema jamani, mimi siwezi kula chakula cha namna hii. Nataka nikuambie, ukiondolewa kwenye ukawaida utakula. Kuna mahali ukienda ukiangalia yale maji unasema hivi hawa watu wanakunywaje? Lakini watu ndio wanakunywa na wanaishi na hawana typhoid, hawana shida yoyote. Jaribu wewe uone. Lazima utolewe kwenye ukawaida. Umezoea maisha ya aina fulani, umezoea staili fulani ya maisha. Mungu akitaka kupeleka kiwango kingine, ni lazima ataharibu ukawaida fulani ili ufikiri zaidi ya hapo ulipo. Hebu sema amen kama unanielewa. Tumwangalie tena Yusufu alafu tukaombe. Yusufu, mnajua Yusufu alichokuwa amebeba ndani yake. Yusufu alikuwa amebeba majibu ya njaa ya miaka 7 dunia nzima, na akazaliwa kwa Raheli kama mtoto wa kwanza, alafu baadaye yule mama akamzaa Benjamin, lakini akafa. Nakumbuka Yusufu, Biblia inayosoma inatuonyesha ya kwamba Yusufu alipendwa kuliko watoto wote wa ile familia, na baba yake akamshonea vazi refu zuri la upendo. Lakini ndani ya Yusufu kuna destiny kubwa sana na jambo kubwa sana ya kulitimiza. Lakini yuko wapi? Yuko nyumbani. Akienda hata kuangalia ndugu zake, haendi kwa ajili ya kuchunga nao, ni umbea. Soma Biblia, alikuwa ni mtu ambaye anamletea baba taarifa za ndugu zake, umbea. Yaani imefika mahali Yusufu ashaanza kuwa mbea mbea tu. Anafika anachungulia, anakuja kusema nimemuona fulani, nimemuona Simon akiwa anafanya hivi, nimemuona Ruben akiwa anafanya hivi, nimemuona na Lawi walikuwa hivi na hivi, walikuwa hawachungi, nimewakuta hawachungi. Umbea. Sasa Mungu akaangalia, nisipoharibu hii kamati ya umbea na huyu mwenyekiti wao, nisipoivuruga hii kamati hapa, huyu mtu hawezi kufika pale ninapotaka. Akahakikisha ndugu zake wameanza kumchukia, na ndugu zake walimchukia vibaya. Alipoleta tena habari za ndoto aliyoiota, wakamchukia tena mara mbili. Walipomchukia ndugu zake, wakaamua kumuuza kwa Waishmaeli. Nataka uone kitu cha ajabu hapa. Wakamchukua wakamtumbukiza kwenye birika, hakufa, hakukuwa na maji. Mungu hakutaka Yusufu afe. Alikuwa anaondoa nini kanisa? Ukawaida wake wa maisha. Yusufu amekuja kutolewa na ndugu zake kwenye birika, wakaona wa Midian, wakamuuza kwa Ishmaeli. Walipomuuza ndugu zake, walichokifanya wakachukua lile vazi wakalichovya kwenye damu ya mwanambuzi, wakampelekea baba yake. Kitu gani wanatafuta? Ukawaida. Ukawaida ufutike mpaka kwenye moyo wa Yakobo, ya kwamba huna mtoto anayeitwa Yusufu, vinginevyo utaenda kumchukua umrudishe tena kwenye ukawaida wake. Na alipofanya hivyo akamlilia Yusufu. Angalia kilichotokea. Yusufu ameuzwa kwa Wamidian, wamemfikisha kwenye soko la kwao, wamemuuza tena, akanunuliwa na Potifa. Aliponunuliwa na Potifa, alipofika nyumba ya Potifa, kila alichokuwa anagusa kilikuwa kinabarikiwa. Hatujaona hilo neno kwa baba yake alipokuwa kwa baba yake, kwamba kila alichokuwa anakigusa kwa baba yake kilikuwa kinabarikiwa. Tulikuwa hatujawahi kusoma kitu cha namna hiyo, lakini tumeanza kusoma ya kwamba kila alichokigusa kilibarikiwa, na ikafika mahali Potifa akagundua ya kwamba huyu mtu ninabarikiwa kwa sababu yake, akampa uongozi na nyumba yake ikastawi sana. Kwa nini? Ndani ya Yusufu kuna uwezo mkubwa ulikuwa ndani yake katika umri wake huo huo mdogo, lakini ulikuwa umeshikiliwa na ukawaida. Kwa Kwamba haya ndiyo maisha yangu. Haikuishia hapo, ikatokea vita na pale, akapelekwa gerezani. Anafika gerezani, watu wengine wanapokelewa kama wafungwa, yeye anapokelewa kama mfungwa wa VIP. Anapewa na uongozi juu ya wafungwa wengine. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kitu anacho, ila ukawaida ulikuwa unamzuia. Yusufu alipotoka kutafsiri ndoto, akaanza kutafsiri ndoto za wale waokaji, mkuu wa waokaji na mkuu wa mnyweshaji wa mfalme. Sasa nikuulize swali, Yusufu aliwahi kuota ndoto juu ya maono aliyonayo, aliyoyaona kwamba ndugu zake watakuja kumuinamia, ila hakuweza kutafsiri. Ila ametolewa kwenye ukawaida akiwa gerezani, ndio kipawa cha kutafsiri ndoto tunakiona. Yeye mwenyewe alikuwa hawezi kutafsiri ndoto, ila alipotolewa kwenye ukawaida aliweza kutafsiri. Nina uhakika kama angejua ile ndoto ilikuwa inamaanisha ndugu zake watakuja kumuinamia, asingewaambia. Lakini kwa sababu ukawaida unabana fikra, unabana vipawa, unabana uwezo, unamzuia mtu asifikie destiny yake kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana katika majira mapya